Mstahiki Meya wa Jiji la Tanga, Mheshimiwa Abdulrahman Shiloow, akizungumza na waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali ofisini kwake.
Na hivi ninavyoambia tushatoa bilioni 1.7
Anabainisha namna halmashauri ya Jiji la Tanga inavyotekeleza miradi yenye tija kwa wananchi wa jiji hilo kwa kutumia fedha za mapato ya ndani.
kuongeza majengo mapya ya upasuaji na miundombinu mbalimbali pale katika kituo cha afya cha Pongwe, ikiwezekana kuimarisha outpatient yani OPD, lakini kujenga majengo ya upasuaji yani theater nyingine kubwa na nzuri, lakini kujenga wodi za wanawake, watoto, wanaume na wazazi. Kwa hiyo hilo ndio lengo ambalo tumelipanga kwenye kuimarisha huduma za afya katika halmashauri ya jiji la Tanga. Lakini pia tumepanga katika mwaka huu wa fedha wa 21/22 tumepanga kujenga kilomita 2 za lami. Tumepanga kujenga kilomita 2 za lami. Kwa hiyo kama halmashauri ya jiji la Tanga tunatarajia kujenga kilomita 2 za lami zitakazotokana na fedha zetu za ndani. Nikizungumza masuala ya miundombinu ya elimu, nimeeleza madarasa, matundu ya vyoo, maabara, madawati. Na hivi ninavyoambia tushatoa bilioni 1.7, yani milioni 1,700. Bilioni 1.7, milioni 1,700 tushatoa kwa ajili ya kujenga madarasa 100 katika shule za sekondari na shule za msingi.
Wanaokiuka sheria za nchi kwa kupiga mziki zaidi ya saa 6 usiku pamoja na wamiliki wa kumbi za starehe wakapewa ujumbe.
Saa 5 mpaka saa 6 harusi yako funga, spika funga. Kama ni maulidi funga, saa 6 mwisho. Disco mwisho, saa 6 mwisho. Haturuhusu mtu yoyote kukiuka sheria za nchi. Inapofika saa 6 usiku ni muda wa kupumzika. Nyumba hizi zina wagonjwa, nyumba hizi zina watoto wa shule wanataka walale asubuhi waende shule, zina watoto wa vyuoni wanataka walale asubuhi waende vyuoni. Wananchi wawe na imani kwamba walichokifanya tarehe 28 Oktoba 2020 hawajapoteza. Mbunge wao Ummy Ally Mwalimu na mstahiki meya wao anayeongoza baraza la madiwani, tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika halmashauri ya jiji la Tanga kwa 100%. Kwa hiyo wawe na imani na waondoshe hofu, na tutakuja kuwajibu kwa vitendo na tunaendelea kuwajibu kwa vitendo kama mheshimiwa mbunge alivyokuwa amepita kwenye ziara yake, wameona yaliyokuwa yanatokea.
Mkutano huo maalum wa mstahiki meya wa Jiji la Tanga na waandishi wa habari unalenga kuelezea namna halmashauri hiyo inavyotekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2021/2022 katika kutatua changamoto mbalimbali za wananchi wa jiji hilo. Kazwika Juma, Tanga TV.